Mahakama ya Wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 30 Imani MFILINGE baada ya kumkuta na hatia ya kumbaka MtotoWake umri wa miaka 13 aliyekuwa akisoma darasa la 6. MFILINGE ambaye ni mkulima mkazi wa Isimani alitenda kosa hilo wakati mkewe alikuwa msibani. Hata hivyo, mkewe alirudi ghafla na kumfumania mmewe akiwa chumbani na mwanaye. Imani MFILINGE mwenye umri wa miaka 46 alitenda kosa hilo tarehe 11 mwezi wa 10 2022, ambapo MtotoWake alitoka shuleni na kumkuta baba akiwa nyumbani, ndipo akamvutia chumbani huku akimtisha kwa panga na mkewe alikuwa msibani. Hata hivyo, mkewe alirudi na kumkuta mmewe akiendelea kufanya kitendo hicho, na alipomaliza mme akamwambia mke wake kuwa amepata mke mwenzake. Hata hivyo, mkewe aliamua kwenda kutoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji na taratibu za kumkamata mtuhumiwa zikafanyika. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi watatu, Mwanga ambaye ni mtoto, mama wa mtoto pamoja na daktari aliyethibitisha kuingiliwa kwa mtoto huyo. Kesi hiyo imesomwa na hakimu mkazi mwandamizi Rema Mnyagilo pamoja na mwendesha mashtaka wa serikali Veneranda Masai. Hata hivyo, mtuhumiwa wa Imani MFILINGE alipopewa nafasi ya kujitetea hakuwa na chochote cha kusema, hivyo mahakama ikamhukumu kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka MtotoWake wa kumzaa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.